You give him cheo chake. Ndio anasema our Father who art in heaven. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hilo jina litukuzwa vipi? Alituonesha jinsi ya kutukuza jina lake. Akasema sifanyi chochote ila yeye.
Yeah.
Ametukuza, hajatukuzwa?
Ametukuza.
Mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yatendekavyo mbinguni. Mapenzi yake mbinguni ni kwamba pasiwe na mwingine wa kutukuzwa isipokuwa yeye.
Yes. Yes.
Hallelujah. Praise be to God. Mmenipata?
Yes.
Basi. It's most angalia, kabla hajaomba chochote, omba. Kabla hajaomba ameonyesha kwamba jambo la kwanza kwa Mungu ni utukufu. Hiyo ndio anaangalia kwetu, nothing else. Because you can't give God anything. He owns everything.
Yes.
What he doesn't have ni wa kumtukuza.
Yes.
Yeah. Hata mimi najishajua sababu mimi pale nikienda mahali nitukuzwe, mimi husikia vizuri sana. Naweza hata kuangusha kitu kabisa hapo, hata kama nakuwa sifai kuangusha kitu. Msi, ala. Kwani unaona ndugu zetu Wajaluo na wa Nigeria bana. Ukifika hapo anaimbiwa nyatiti, anatukuzwa, anasifiwa, wewe, akitoka hapo anaacha kitu. Anaacha kitu. Amefurahi, anaacha kitu. Yes. Hata binadamu tu. Mtukufu rais. Sisi tunajua wewe ndio wewe pekee unaweza kutuongoza. Na wameongozwa na wangapi? Sisi tunajua wewe pekee, hatujui mwingine. Akishamaliza anasema na kuna barabara yetu moja hapa.
Na mashimo mengi.
Yeye ndiye anaomba sasa. Hii barabara yetu tunaamini kwamba utatutengenezea. Katika mipango ya serikali na mipango ya budget ya mwaka ujao, tunajua hii barabara itakuwa ndani. Haleluya. Basi ukitoka hapa namwambia waziri wa barabara, unasikia barabara imetajwa hapa? Hebu angalia uhakikishe kwa budget hii. Kwisha maneno. Praise be to God. Sababu tumeumbwa kwa mfano wake, yale mambo yanatufurahisha ndio yanamfurahisha.
Yes.
All right?
Mm.
Okay. Lakini zaidi ya hayo, yeye Mungu anazidi zaidi hapo. Amesema hata wale ambao hawakufurahishi mimi nawafurahisha.
Hivyo hivyo.
Kwa hivyo sasa tofauti yako wewe na ulimwengu ni kwamba uko kama Mungu, ndio mwana wa Mungu, unachukua sura ya Mungu ili hata wale ambao wewe hawakufurahishi, wewe unawafurahisha ili wamtukuze Mungu.
Amen.
Yes, kweli.
Haleluya. Umepata sasa?
Yes.
Lazima tubadilike akili zetu na mawazo. Nimewaambia hata ukiwa hapa hivi hivi ninavyozungumza namtukuza Mungu, sio? Sasa kama hauko nitatukuza vipi? Hau. Siwezi kumtukuza kwenu sasa. Itabidi nitafute mahali nikae. Na mimi nimesema hata kama ni peke yangu nitamtukuza hivyo hivyo, nisimame niseme wewe ndiwe Bwana ambaye unaokoa, ndiye Bwana ambaye unatupatia maisha, na nikae chini niseme amen, nirudi nisimame. That I will do. Hallelujah.
Amen.
Because my standards cannot be brought down. I'll raise my standard. Ni Bwana kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Na we unapomtukuza Mungu, niwaambie guarantee, unapomtukuza Mungu atakutukuza utukufu wake. Alright? Ule utukufu wake alio nao atakutukuza nao. Utukufu wa Mungu ni uwezo na mamlaka. Haleluya. Huo ni utukufu wake.
Ni kweli.
Anatukuza sababu ana uwezo. Kwa hivyo atakupatia uwezo. Hai.
Amen.
Utakuwa unaweza. Utashangaa yani imetoka. Ndio maana hata unaona hawa wengine ambao hata ukiangalia kabisa hawako katika imani kamilifu, lakini wanamtukuza, anawawezesha.
Kweli.
Haleluya. Anawawezesha kabisa.
Anasema ni katika imani kamilifu, lakini hamtukuzi Mungu, hawezeshwi. Sababu utukufu wake ni ule uwezo wake.
Yeah.
Hallelujah. Praise be to God. Nataka Mungu akuwezeshe, mtukuze. Hallelujah. Atakuwezesha hata kama hata kukupilisha kwa ufalme wake, atakuwezesha. Hata ufalme utaingia, lakini utawezeshwa. Sababu atakutukuza utukufu wake, sababu umemtukuza.
Mtukuze.
Yes. Sasa wewe unafaa umtukuze kwa sababu tayari uko katika ndani ya ufalme. Ushaingia kwa ufalme, umepewa uzima wa milele. Yesu Kristo anaishi ndani yako, Mungu anaishi ndani yako. Sasa wewe utakuwaje huwezi kumtukuza? Wewe ni muongo.
Yeah.
You are a liar. Yes. Hata ni heri huyo Msamaria. Hallelujah. Baina ya wewe na Msamaria ni nani bora basi? Mkapewa mfano wa Msamaria mwema. Kuhani akapita.
Apita.
Akapita. Hakumtukuza Mungu. Yeah. Sababu yule mtu pale baada ya hapo alimtukuza Mungu akasema, wewe kama Mungu si wewe kama si wewe Mungu ningekufia pale barabarani. Ningekufia pale. Sasa aliyefanya Mungu atukuzwe ni Msamaria.
Kweli.
Yeah. Anasema maana alibaki peke yake yule mtu baadaye.
Sema
Akasema, Mungu wewe ni mkubwa. Umenitumia mpaka Msamaria, wewe ni nani? Ah, nakushukuru. Sasa Mungu ametukuka pale.
Tukuze.
Kuhani alipita. Kuhani ni wale wanajiita wana wa Mungu ambao kweli si wana wa Mungu. Sio wana wake, ni majina. Wamejibandika tu majina ya ukuhani na si makuhani.
Hawana uwana ndani.
Hawana ukuhani ndani yao. Lakini amevaa kitu fulani kumtambulisha ukuhani, lakini ndani yake hana ukuhani. Na sisi tuko wengi ambao ndani yetu hatuna wana, sisi wana wa Mungu wajifanya tu kwa maneno. Lakini mwana wa Mungu wa kweli atahakikisha Mungu ametukuka. Na atakuwa mstari wa mbele katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuhakikisha kwamba ndio mimi huambia wahini ndio mtu akipita mgeni aone tumekaa, ajue kwa na yeye pia atamani. Sasa amekuja ni mimi na watu wawili hapa, ataenda zake. Yeah. Praise to God. Na wacha niwaambie tu ukweli. Mnichukie, mnipende, lakini Yesu Kristo alichukiwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli, yes. Hakuna mtu anayefanya jambo lake mwenyewe duniani hii. Aidha Yesu alisema unafanya kama baba yako na mimi nafanya kama baba yangu.
Mm.
Hakuna afanyaye kama yeye mwenyewe. Hakuna. Sasa jiulize, wafanya kama nani? Baba yako ni nani? Mimi nafanya kama Mungu, baba yangu ni Mungu. Alright? Na wewe nimewaambia ukiudhi mtu akiudhika, tuliambiwa isifike siku isipite. Kesho yake mkutana muwe mko marafiki tena. Msilale nayo. Wewe mtu alifanya jambo mwaka juzi, mwaka jana, alifanya jana. Wewe bado umebana nayo tu, yule alifanya hivi. Wewe si wa Mungu, abadilika.
Yes.
Na niwaambie kabisa, msinikasirikie. Ni ukweli. Tubu urudi kwa Mungu. Kwa sababu Mungu huyu yeye haangalii jana, anaangalia leo.
Yes.
Jilo jinsi ulivyokuwa jana, akahesabu hiyo, wewe utafanya nini? Akawa Mungu anakupima na mambo ya jana na ya juzi, itakuwaje wewe?
Ah, tosha.
Utoshi. Praise to God. Ile amekusamehe, ametia kwenye bonde la sahau. Na wewe pia angalia watu waliokufanyia mabaya, tia kwenye bonde la sahau, uwatendee mema kama vile Mungu anawatendea mema, ili Mungu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Kwani naongea na kina nani mimi? Si nini?
Yes.
Si unajua Mungu amenituma kwenu. Alright? Kama vile amenituma, nasema kama Yesu Kristo, kama vile amenituma na mimi nawaambia. Alright?
Amen.
Praise to God. Na wale ambao watapata hii habari ni wale ambao yeye mwenyewe alichagua kale kabla ya msingi wa ulimwengu wapate hizi habari.
Amen.
Alright? Na akajua wataamini.
Watamu.
Wataamini. Praise be to God. Na sio kuamini.
Yeah.
Kuamini ni matendo.
Yeah.
Si matendo ya wanaambiwa makanisani, ni matendo ya shukrani na sifa kwa Mungu ili Mungu atukuzwe.
Amen. Yes.
Praise be to God. Sasa kama mtu anasema, oh, ule mzee amebarikiwa sana. Kwa nini msibarikiwe? God is blessed. Allah.
Nilicho nacho mimi ni cha Mungu, mnajua hivyo. Mimi nimesema changu chochote ni cha Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kulala hata sababu nina kitu nimezuia. Hicho kitu kitatumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Alafu nikibarikiwa masema nini? Masemaje? Maana sasa wewe pia tafuta hizo baraka. Kwa sababu nakufundisha mali yako si yako. Yesu alisema, hata niwasomee tena. Hii hata msome kabisa. Twende. Anasema hivi. Nimesoma 17:4. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe. Yaani Mungu anapokutukuza mpaka akutukuze pamoja na yeye. Hakutukuzi wewe peke yako. Haleluya. Utukufu wake ni pamoja na yeye. Ukitukuka naye anatukuka. Hey.
Amen. Yes.
Si akutukuze alafu useme nimetukuzwa sasa basi. Umetukuzwa na yeye atukuzwe. Utukuzwe na yeye atukuzwe. Utukuzwe na yeye atukuzwe. Mpaka ufike kilele cha kwamba ukiangalia kama ambao unaangalia kwenye kioo unabadilishwa kufanana na yeye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Looking as if you are looking in the glass. Si ndio? Tukiona mabadiliko ambayo yanatendeka. Wangapi wameelewa?
Yes.
Ndio Paulo anasema tunajitazama kama kwenye kioo tukiona mabadiliko ya kufanana na yeye. Kwa sababu kila akikutukuza unazidi kumtukuza kama yeye alivyo. Unaona, oh, yeye amenitukuza na mimi nimemtukuza, mimi nimtukuza zaidi, yeye na mimi naendelea kufanana na yeye. Sinatamani kufanana naye. Usiketetemeka tetemeka hapa. No, fanana na yeye kufanya vile alivyofanya. Praise to God.
Amen.
Mungu, mnanielewa vizuri?
Yes.
Hallelujah. We must change. We are raising the standard.
Amen. Yes.
Praise be to God.
Amen.
We are raising the standard. Acha niwaambie, juzi on Friday I was traveling to Nairobi very early in the morning. Na kitu ambacho Mungu alinifanyisha cha ajabu sana. Nilitoka kwanza, nilikuwa nachukua ndege ya asubuhi mapema, eh? Na pale pakuwe pale nusu saa kabla ya time yake ndio uweze kuingia ndani. Hata ukifika pale baada ya nusu saa uingii, umefungiwa mlango. Ndege haijaondoka, nusu saa iko, wenzako wamekaa pale, hawaja karibu wenzako, karibu wenzako wamekaa pale. Angalia, umekaa, umefika airport, alright? Wenzako wamekaa hapo wanangoja kupanda ndege, si ndio? Lakini wewe umefika hapa nusu saa yani nusu saa, you must be there hapa now early. Kama ndege yako ni ya saa 2 mpaka uwe pale saa 1:30. Saa 1:30 ukifika pale, saa 1:30 kamili ukifika pale, saa 1:30 kamili utaingia. Saa moja na dakika, yani na dakika 31 inawekwa baria, unawaona pale ndani na uendi.
Baria. Uendi na uko hapo
Na uko hapo hapo. Haleluya. Utaualia ubembeleze lakini uingi.
kwisha sheria ya
Kwisha. Sasa ilinibidi niamke mapema. Kweli? Niamke mapema. Mapema. Sasa kwa sababu kwa naenda kuangalia, naenda kuacha gari yangu airport. Katika kutoka kwangu nyumbani nikatoka nikijua time ya kufika airport, si ndio? Njiani nikaanza kumshukuru Mungu. Lakini acha niwaambie kitu kimetokea, hata nimwambia mke wangu, nikamwambia mimi haya mambo yamenishangaza sana. Nikaanza kumshukuru Mungu, oh Mungu, asante sana. Kwa hiyo nikajua sasa, unajua najitetea safari. Nifika salama, sio kweli ndege ya Wahindi imeanguka. Oh, nakutukuza Mungu, asante sana kwa vile umenifanyisha, ukaniwezesha nikapata hii tikiti ya kwenda Nairobi. Ninakuomba Mungu sasa safari yangu, asante sana, ninaendesha tu. Sauti ikaniambia, tikiti ya ndege na mimi nani yuko ghali zaidi? Ambia wewe, Mungu wa kabisa, ndege ni nini? Ambia mimi naweza kuchelewesha ndege why, sio? Naweza kuichelewesha why kama umechelewa. Lakini nikuulize swali. Leo nimefika hapa saa ngapi? Umeona saa ngapi nimefika hapa leo? Mapema. Sababu hiyo maneno. Hiyo maneno alinipiga sana. Leo nimeamka kama ile siku nilienda Ile siku nilipanda ndege kwenda ndege ndio nimeamka time hiyo hiyo. Nikaanza kutayarisha. Sasa nikaulizwa na sauti, unakimbia hivi ili usiachwe na ndege? Je, unakimbia hivyo hivyo kwa utukufu wangu? He! Niko barabarani. Nikasolow gari down. Nikaanza kwenda polepole. Nikaenda polepole. Nikafika, nikamwambia Mungu asante kwa kunifundisha jambo kama hili. Nikaingia pale, nikafika, wakanichukulia ile, nikaingia. Sasa yule aliyekuwa pale akibook watu hakuniangalia. Alichukua tu tikiti, akaangalia akaniambia hivi, wewe kawaida yako huwa unakuja mapema. Unajua nimefika pale kama dakika 5 kabla ya
Stop
hiyo stop. Sasa akiangalia asema, wewe umekuja hapa dakika 5, umekuja dakika 5 leo, wewe unakuja mara nyingi umekaa unatuambia tufungue. Nikanyamaza, nikasema hapa si mimi, si mimi. Si mimi, acha ninyamaze. Akasema okay, nitakupatia sasa, wataka kuna kiti hapa mbele tunawekea watu wale ambao kama nyinyi ambao mnawekea. Na mimi nisiyesema safiri na ndege miaka mingi. Na kama wewe mzee sasa niambie kama wewe, aje niangalie kama wewe. Anaangalia tu pale. Na hii unataka gani? Hii au hii? Hizi ni special. Nikamwambia nipe hiyo special. Nikanipa, akanipa ile karatasi yangu, akaangalia, nikamwambia tafadhali niangalie. Akaniambia si mimi, labda ni confuse na mwanangu labda. Lakini sio mimi. Mimi nikasema, oh, okay, let's go. Nikasoma, okay. Hapa nimepewa special, special. Lakini nilipokuwa njiani nilirepent, nikamwambia God, you know me now. What you have told me, nimejua. Na mimi huja hapa 2-5 minutes late, nakimbia kweli kweli, nikifika hapa niko nakuja nimeanza. Nikasema ikiwa naweza kukimbilia ndege, nikaamka mapema, nikala breakfast, nikakimbia na nikawahi ndege kabla sijafungiwa. Kwa nini siwahi kazi ya Mungu? Sitakuja mbio zile tena. Umeona leo? Hata nimefika hapa, si nimefika na nyinyi njiani huko mkija. Tuje pamoja. So that I learned a lesson. Nasema, hey, I'm doing things for the glory of my own self. Yeah? When it comes to the glory of God, I'm not there. I'm not rushing. I'm taking my time. I'll be there. But if hii service ingekuwa na tikiti ya ndege ya kufungiwa pale at 5 minutes to 7 ndani, mungekuwa yote ndani. Kweli urongo?
Kweli.
Hiyo ndio alinifundisha. Mimi nikasema Mungu nakuogopa. Lakini nikasema nitawaambia watu kwa sababu si Yesu pia alikuwa akiambia watu wale mambo yanampata. Nikasema nitawaambia. Nikaanza na mke wangu nyumbani. Kamwambia wewe, this time the standards have changed. They have changed. Hakuamini. Saa ile ambayo huwa ndio unala breakfast, ndio unatoka. Kaambia mimi naenda. I'm going. Kaambia naenda. Kaambia naenda. Kwa sababu mimi ndio niko na hiyo mzigo. Mimi ameongea na mimi. Lakini mimi niwafundishe. Kwa vile ameongea na mimi, niwaambie hivyo ndivyo anavyotaka.
Amen.
Anavyotaka ni kwamba if you are committed yourself to the service of God, then commit. All right?
Yes.
Mtu ana service, anajicommit kwa service ya kanisa na ana commit kushinda yule ambaye ana service ya Mungu surely. Yeah. That's our problem. Na mpaka tuambiane kweli, Yesu ndio ukweli. All right? Na vile amenituma nitawaambia. Nitawaambia tu. Kuna siku moja mama mmoja alikuwa hapa akasema akatoka kanisani sababu hilo jambo. Kuna siku nilizungumza habari ya lateness. Akaenda akawaambia watu nimesomewa kule nimechelewa. Si kwa si yeye, niko zungumza habari ya watu wote.
What?
Na akatoka mpaka leo alisema yeye alikuja akasomewa. Sasa nimsomea vipi mimi sielewi. Sikumsomea yeye. Nilisema tu let's be here early. Zamani kitambo sana. Nafikiri unamjua. Aliambia hata mama yake.